Zunguka zunguka tu wewe, usikuwe na wasiwasi. Haraka. Mazuri, wacha ujinga na wewe. Mazuri songa, Mazuri. Songa huko chini. Shenzi ananisumbua hapa. Wewe songa huyo jambazi wewe. Okay, hello DCI Tom. Kuna mmoja ako hapa. Uko wapi? Ah, hapana, tafadhali, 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 usiniue, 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 aki usiniue tafadhali, aki tafadhali usiniue, usiniue, usiniue tafadhali. Tafadhali, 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 usiye, tafadhali.
We hapa Mazuri, Mazuri wewe umekubali kutumwa kama mtoto mdogo na wajiendea tu. Sasa hapa Mazuri ni kuuliza, hata mimi mwenyewe nilikuwa naona ukitumwa kabla vikufikie, nikawa nasema hapa huyu Tom unayemwacha nyuma, kitakachokukuta kule kabla Tom akukujie, si utakuwa ishakuwa kuchelewa. Una silaha yoyote, we mwenyewe hujui vita, ule unayekwenda kunini kupambana naye, waenda kabiliana na mtu ambaye yuko na silaha, waenda kabiliana na mtu ambaye yuko na bunduki, waenda kabiliana na mtu ambaye yuko na magoons hapo kando yake. Wako wengi wametapakaa, mwatembea tu mkijianika, pori iko pale, mnajianika nyinyi. Cha kushangaza ni wale mnaokwenda watafuta hata hamwaoni, wamejificha. Nyinyi ndio mnajionesha kule, mijani iko pale kuliko mjifichike. Kwa hiyo majani mkitembea kando kando mwajianika tu peupe jamani. Alafu wewe Tom anakutuma, wewe Mazuri Tom anakutuma, wewe kimbia kimbia, ya kutuma kama mtu mdogo, wajiendea tu, hata uogopi, hata na maisha yako uogopi. Yani unajiendea tu wakimbia, yani unakimbia, hata uamwachia. So muangalie vile wakina nani, mimi napenda sana vile Ofisa Rango wao wafanya mambo yake. Ofisa Rango hata pia hawa wakina Freddy vile wanafanya. Wanamlinda Dev. Ofisa Rango analinda director wake, anamlinda na nani na Salim. Huwa ni kaa chini, nyuma yangu, kaa nyuma yangu. Saa zote yuko mbele, yuangalia manini wale goons, at the same time akili iko nyuma, yuangalia director wake na yuangalia Salim. Wewe sasa wewe nani Tom yokutuma uende ukimbie uende kule, wajiendea tu, unafata mbio kule, mwenye ako na gani wa kukuprotect umemwacha mtaa wa pili, wewe uko huko. Haya, hapa sasa nijiulize, tulisema hii mambo ya communication ni kitu muhimu sana, because where there is no communication there is no information, where there is no information there is no understanding. Huyu director huyu mbona inajiregelea tena kama ile ilikuwa ya nani ya Ndolo hiyo? Mbona huyu director ameona mpaka hata Mazuri ana scream, ofisa njoo unisaidie, njoo unisaidie, Tom njoo njoo njoo. Yaani hata director ameona kila kitu lakini haezi signal, haezi piga simu, haezi fanya lolote. Hata vile ameona nini OCS akitokea nyuma ya Mazuri, yaona tu lakini anyamaza, amenyamaza. Tulisema watu wavae mic, at least communication ikuwe rahisi, kwa sababu wajua nini wa director wengine wanaweza kuwa wanaogopa kusema kwa sababu wanajua ataendewa yeye kwa sababu amemsema yule. Lakini sasa si mic ni mzuri, uwaongea polepole yule ya kusikia. Tom yuko mtaa wa pili. Yaani kama haingekuwa tu Tom ni rafiki ya Mazuri, walai hapa tungesema, ama mtu mwingine akiangalia atasema hii ilikuwa ni setup. Kwa sababu Tom anakutumatumaje vile, nenda huko, nenda kamfuate huko Mazuri, nenda nenda nenda. Alafu akwambia lala chini, lala chini. Wewe Mazuri acha upumbavu wewe. Wewe mwenyewe pia hutaki kusikia waambiwa. Haya. Kidogo kidogo yule anayekwambia hivyo hata yuko kule. Na huku ulikokwenda ndio unamwambia nani OCS yuko huku, yeye yuko kule. Haya. Umemaliza kushutiwa tu mguu hivi. Tom huyu wakati OCS alikuwa hajaenda mbali. Kuliko amfuate OCS amalizane naye ndio akukujie, yuaachana tena OCS anaenda anakurudia. Na hapa ndio ilikuwa wakati mzuri, mko kichakani vizuri kwenye angamalizana na huyu OCS. Ile siku mlikuwa na OCS, hiyo siku mngefanya hayo mambo kitambo, haya yote yangetokea. Haya yote yangetokea. Wanasema ushutiwa mguu.
Shukuru Mungu hata ni mguu, maanake alikuwa sasa yeye umemuanika sana, umemfanya mambo paka yani ni Mungu wako tu amekusaidia jamani. Maanake vile alikuwa ana kisasi na wewe. Mungu amekusaidia Mazuri, shukuru Mungu tena sana, kwa sababu angekuua. Na umetumwa tu kama mtoto, ukienda Tom naye ndio huyo akusaidia, ambaye anafaa akupatie coverage, ndio huyo yuko side nyingine, wewe uko side hii nyingine, anakutuma tu ukienda. Jamani Mazuri, next time usifanye hivyo, jipende jamani. Tumia akili jamani. Usitumie roho. Kuna wakati mwingine watu unafaa ufikirie, usifikirie na roho, wafaa ufikirie na akili. Na kuna wakati ile unaweza fikiria na roho, ya? Ile roho vile inakutuma ndivyo hivyo vile unafanya. Na kuna wakati mwingine tumia na akili, useme, ujiulize nini itakuwaje vikienda vibaya. Ni hayo tu mimi nimeona hivyo, mimi nimeshangaa na nimeshangaa, sijui director, sijui, sijamuelewa vizuri. Kwa nini amwache Mazuri ya nini yale yote amfikie na hajascream, hajasema lolote. Sijafurahia vile Tom amemtuma Mazuri akienda kule na yeye ampatii nini coverage, sijapendelea kabisa. Ni sawa, hayo tu ndio nimeona. Mshinde salama. Kindly subscribe, like the video jamani. Na unajua nawapenda, nawapenda tu sana. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Hiyo tu ndio maombi yangu ya kila siku. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Ni hayo tu, na muwe na jioni njema.